Ukulima wa viumbe hai vya baharini unaweza kuleta fursa kwa vijana na kujiajiri katika ufugaji wa majongoo kwa kujipatia kipato kwa lengo la kuinua uchumi wa bluu. Hayo ameeleza Semeni Mohamed Salum, katibu wa ushirika wa wakulima hai, akiwa katika mwendelezo wa kutoa mafunzo ya utengenezaji wa mashamba ya majongoo kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali huko Jambiani, mkoa wa Kusini Unguja, na kuelezea faida zinazotokana na majongoo sambamba na kutoa wito kwa vijana wengine kuweza kutumia fursa hiyo kwa lengo la kutimiza azma ya uchumi wa bluu.
Tunashauri watu wa ukanda wa pwani, wanaoishi ukanda wa pwani watumie fursa hizi zilizowazunguka. Sisi mbali na majongoo tumekuwa tunaelimisha mambo mengi tu kuhusu fursa, ufugaji wa samaki, ufugaji wa kaa na mambo mengine. Kwa hiyo yani serikali iko tayari. Kuna miundo mbinu mingi tayari serikali imetuanzishia. Sisi tunachotakiwa sisi kama vijana kuwa tayari kuweza kutumia fursa hizi. Kwa awamu hii ya 8 naona kila kitu kinawezekana, na ufugaji wa majongoo Zanzibar tunawezekana, kwa sababu utafiti tofauti ushafanywa na idara husika na imethibitisha sasa Zanzibar tunaweza tukafuga jongoo. Na katika ramani ya Afrika ukiacha Madagascar, sisi Zanzibar ni watu wa pili katika ufugaji huu wa majongoo. Japo ufugaji wenyewe bado watu hawaitikia wito. Ndio kazi yetu kubwa sasa kuhamasisha watu waweze kutumia fursa hii ili waweze kunufaika na ule uchumi, fursa za uchumi wa buluu kama zile anavyotuambia Mheshimiwa Rais, tusitegemee sote ajira kutoka serikalini. Kwa hiyo watu wakiwekeza katika ufugaji huu wa majongoo basi wanaweza kupata ajira na wakasahau kabisa kuajiriwa kutoka serikalini.
Jaku Abdalla Hassan ni mmoja kati waliopata mafunzo hayo na kuamua kujiwekeza kwenye kilimo hicho, huku akitoa wito kwa serikali kuweza kuwapatia mikopo nafuu wale wote wanaotaka kujiwekeza kwenye kilimo hicho ili kuepukana na changamoto ya ajira.
Wito wangu kwa serikali, vijana ndo nguvu kazi, na vijana wengi wapo waliokuwa ambao hawana kazi, na kazi zenyewe ndo kama hizi. Kwa hiyo serikali iwasajishishe vijana katika hasa haya mambo ya uchumi wa buluu, iwape elimu, iwasomeshe, iwape na nyenzo, kwa sababu tatizo kubwa ni nyenzo. Vijana wanaweza kuwa wapo, lakini capital wakawa hawana.
Nao baadhi ya wanafunzi waliopata mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Iona kwamba wananchi wengi hususan wanawake tumejiwezesha na tushaamka katika masuala mbalimbali ikiwemo hivi kujenga au kujishughulisha na ukulimaji wa nini majengo. Hivyo serikali tunaomba kuwapa mkono au kuwaunga mkono wanawake na wakina baba, lakini wengi katika masuala haya tumejengeshwa nani wanawake. Kwa hiyo tunaomba kutusaidia ili mradi japo mkopo au mkopo ambao uliokuwa wenye riba hafifu au usio na riba sasa, ili tuweze kujikwamua kiuchumi. Kama unajua wanawake wengi wanataka kujishirikisha katika haya mambo, lakini hawana nini, hawana fedha, kwa wengi wanakwama hapo.
Kwa namna moja ama nyingine, naweza kusema kwamba serikali iwe mstari wa mbele katika kutusaidia, kwa sababu kama mimi tayari baada ya kupata haya mafunzo tumejiorganize watu kama yani so wengi tumejiorganize, tupo kama 9 nafikiria, kwa ajili ya kuendeleza hii kilimo cha hichi cha majongoo. Lakini kitu ambacho kinaturejesha nyuma kwamba hatuna pesa ya kuanzia, kwa sababu lina gharama sana. Kwa hiyo tunaiomba kama serikali iweze kutupa misaada, ama ikiwezekana itupe mikopo ambayo itaweza kuwa haina riba, ili lengo tuweze kuendesha hizi shughuli kwa namna moja ama nyingine.
Ni wajibu wa vijana kuchangamkia fursa ili kufikia lengo la uchumi wa bluu. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.